Nyinyi watu wa Tanzania, mnatamka neno maridhiano, mnafikiri neno dogo sana hilo. Hilo neno kubwa, mnatamka tu neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu. Midomo yenu inatamka neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu. Mioyo yenu imejaa machungu. Tutawakata vichwa. Dini ya haki. Dini ya haki. Tutawakata vichwa siku ya maandamano. Hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hii nchi sasa hivi kuna hatari ikakumbwa na udini. Yaani hii nchi kuna hatari ikakumbwa na udini. Na udini ni kitu cha hatari sana. Yaani dini ni kitu cha hatari sana. Nasema wanasiasa, angalieni sana matamko ya kidini.
Ya kumekuwa na habari ambazo zimesambazwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii zikidai ya kuwa jamaa ambaye anajulikana kama Clemence Mwandambo amekamatwa na jeshi la polisi. Sasa Clemence Mwandambo ni jamaa ambaye amepata umaarufu zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Huyu ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuna kauli mbiu ambayo yeye huwa anatumia. Anasema kuwa mimi Clemence Mwandambo baba yenu nimechoka. Sasa kuna wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu zaidi kutokana na msimamo wake na vilevile matamshi yake. Jeshi la polisi limetoa taarifa ya kuwa wanamshikilia Clemence Mwandambo kwa tuhuma za uchochezi. Sasa hii ni barua ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Sasa ni taarifa kwa umma, wanasema ashikiliwa na jeshi la polisi Mbeya kwa tuhuma za kijinai. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwalimu wa shule ya awali ya St. Clemens ndugu Clemence Kenani Mwandambo, mkazi wa Uzunguni A jijini Mbeya kwa tuhuma za uchochezi. Mtuhumiwa alikamatwa mnamo Novemba 21 mwaka huu saa 5:20 usubuhi maeneo ya Uzunguni jijini Mbeya, akitoa na kusambaza maneno ya uchochezi na uchonganishi kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii za Facebook na Instagram. Upelelezi unakamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Sasa ni barua ambayo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasema kuwa wanamshikilia Clemence Mwandambo kwa tuhuma za uchochezi. Sasa wanasema kuwa ni makosa ya jinai. Sasa ni barua ambayo imeandikwa kutoa hofu kwa wale ambao walikuwa wanaamini ya kuwa Clemence Mwandambo ametekwa na watu wasiojulikana. Sasa huyu ni jamaa ambaye huwa anatoa kauli tofauti tofauti pale kwenye mitandao ya kijamii, na mara nyingi huwa anatengeneza maudhui ndio akijaribu kuongea kuhusu vitu vingi ambavyo vinafanyika katika jamii na vinawakwaza wengi. Sasa yeye ni mtu ambaye amejitolea mhanga kuhakikisha kuwa ametengeza maudhui na vile vile kuwachamba watu ambao anajihisi ya kuwa wanazingua katika jamii. Sasa kuna wale ambao wamedondosha comment zao kwa hii barua ambayo imeandikwa na jeshi la polisi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Habari za Ziwa na Mlolwe Victoria anasema tumechoka ndugu zake Clementina. Alafu Daniel Wangwe anasema mhamasishaji wa watu kukatwa vichwa, yeye yupo salama kwa sababu yupo upande wenu, sio? Alafu Isaya Ida anasema mtu katekwa usiku, polisi wanasema usubuhi. Alafu walikataa kimya mpaka raia wanatoa taarifa mitandaoni ndio wao wanakurupuka. Alafu huyu anajulikana kama Grace Mpanduka anasema endeleeni kutumia muda wenu vibaya badala ya kufanya kazi. Mnataka kuwa wasemaji, wajuaji taarifa zisizo rasmi na uchochezi. Hakuna mtu mwingine wa kuangaikia, mtasumbua familia zenu baada ya kuhamasisha amani na utulivu. Mtu anashupaza shingo kabisa kufurahia maneno mabaya ya mmoja yuko Ulaya, hajui mnakula nini na hata haonekani katika nyakati zenu ngumu. Watanzania tubadilike, msisahau Libya walitumika, leo hii wanajuta watu wa nje, baadhi yao hawajawahi kufurahia amani ya watu kama sisi. Fanyeni kazi kwa bidii, tulipe kodi, tutunze familia zetu na ujenge mahusiano mazuri na Mola wako duniani. Kila mtu kaja peke yake, ataondoka peke yake, atautukana na kusalimia asalam alaikum. Alafu Dr. Sulusulu anasema kama vipi mngewakamata wananchi wote ili mpaka nyie tu.
Alafu John Chibidu anasema wapo mawakili waliojitolea kusaidia wananchi na jua atatoka, la sivyo atatoka 9D, yani Disemba tarehe 9. Alafu Joseph Boka anasema kwa nini mnakuja kama watekaji? Hawezi kuja na uniform zenu. Alafu Ndadhani Mwendo anasema na yule aliyesema watakatana vivyo mshakamata. Alafu Hof Tuma anasema hivi kwa nini madaraka ni matamu kuliko uhai wa raia? Ni kipi kizuri, nchi na raia wawe hai na salama au upate madaraka? Mungu atusamee, hamna mkamilifu, ila tujitahidi kuheshimu haki na amani kwanza, tuachane sisi tunaomboleza. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinashushwa kwenye timeline ya Jamii Forum, ambapo wameposti barua ama ni barua ambayo imetoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, wakiweka habari wazi kusema kuwa jamaa ambaye anajulikana kama Clemence Kenani Mwandambo anashikiliwa na jeshi la polisi na hajatekwa. Sasa kuna wengi ambao wanajaribu kuhoji hali ya Clemence Mwandambo kuchukuliwa na jeshi la polisi, wanajiuliza inakuwaje? Simje na mavazi rasmi ya maafisa wa jeshi la polisi badala ya kujitokeza kiundava undava na kumchukua mtu katika sehemu yake husika. Sasa jeshi la polisi linasema kuwa mtuhumiwa alikamatwa mnamo Novemba tarehe 21 mwaka huu saa 5:20 asubuhi maeneo ya Uzunguni jijini Mbeya, akitoa na kusambaza maneno ya uchochezi na uchonganishi kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii za Facebook na Instagram. Jeshi la polisi linasema kuwa upelelezi unakamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya jamaa huyu ambaye anajulikana kama Clemence Kenani Mwandambo. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau tupate kujua hali halisi na zile tuhuma ambazo zinawekwa na jeshi la polisi kumuhusu jamaa ambaye anajulikana kama ndugu Clemence Kenani Mwandambo, ambaye ni jamaa amepata umaarufu zaidi nchini Tanzania na mara nyingi huwa anatengeza maudhui katika akaunti zake za Facebook na vile vile Instagram. Na pale Instagram amepata umaarufu zaidi na kauli mbiu ya kuwa mimi baba yenu nimechoka. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Ite Swahili TV.
Nyinyi watu wa Tanzania, munatamka neno maridhiano, mnafikiri neno dogo sana hilo. Hilo neno kubwa, mnatamka tu neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu. Midomo yenu inatamka neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu. Mioyo yenu imejaa machungu. Tena bado mnasababishiana machungu, bado mnaendelea kuumizana, lakini vinywa vyenu vinanena maridhiano. Vinywa vyenu vimekuwa ni vinywa vya kinafiki, vinatamka neno maridhiano. Kwa siri mnatafunana, kwa siri mnakulana, kwa siri mnaumizana, lakini vinywa vinasema hey, maridhiano, tunatafuta maridhiano, tunatafuta maridhiano. Muwage wa kweli, maana kweli itakuweka huru. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Mimi nachoka, maana nyinyi wote ni watoto wangu. Kwa helini, nimemaliza. Tutawakata vichwa. Dini ya haki, dini ya haki. Tutawakata vichwa siku ya maandamano. Hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Tutawakata vichwa, kata vichwa. Dini ya haki, dini ya haki. Hii dini ya haki. Tutawakata vichwa. Tutawakata vichwa. Tutoke wote wa imani hii, tukawakate kate vichwa siku ya andamano. Hii ndio dini ya haki, dini ya haki. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo na hizi dini za haki hizi. Nachoka, nimemaliza. Hii nchi sasa hivi, kuna hatari ikakumbwa na udini. Yaani hii nchi kuna hatari ikakumbwa na udini. Na udini ni kitu cha hatari sana. Yaani dini ni kitu cha hatari sana. Nasema wanasiasa, angalieni sana matamko ya kidini haya.
Ninaona mashehe, matamko ya shehe kuhusu mauaji sio ya Kibiti, sio mauaji ya wapi, sio ya Waislamu. Nchi inapokumbwa na matamko ya kidini badala ya matamko ya kitaifa. Wakatoliki wamezungumza matamko ya kitaifa, lakini kuna mashehe wanatamka kidini. Serikali iangalie sana. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza.